Halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga imesema kuwa imeanza kutenga maeneo kwa ajili ya viwanda vya mpunga katika eneo la Busoka ambako linajengwa soko la kimataifa. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kahama Anderson Msumba amesema hayo wakati akizungumza na MOHAB TV ofisini kwake, huku akibainisha kuwa walengwa wa viwanja hivyo ambao watapatiwa kipaumbele ni wamiliki wa mashine hizo.
Ukiangalia Kahama ni kati ya mlango mkubwa sana wa kuuza mpunga nje, mchele nje za nchi. Waziri Wizara ya Kilimo walianzisha soko hapa la kimataifa mkate pale Busoka. Sisi kama halmashauri tunatamani sana kwamba ile soko likamilike, na pale pembeni tumetenga eneo la viwanja vya mashine ya mpunga Busoka pale, kusudi watu process pale waongeze, wachakate ule mpunga, waongeze thamani kwenye mpunga, wa upgrade afu uje kwenye soko pale.
Awali, mmoja wa wafanyabiashara wa nafaka katika eneo la viwanda vya mpunga ameiambia MOHAB TV kuwa eneo la viwanda vya mpunga limekuwa dogo, linahitaji upanuzi wa miundombinu mbalimbali pamoja na vyoo ili kurahisisha shughuli zao na kuepuka kukumbwa na magonjwa ya mlipuko.
Limekuwa kwanza si rafiki tena. Hatuna vyoo, hatuna mabafu, hatuna vyumba vya kubadilishia nguo. Wafanyakazi wetu, hilo kiafya ni tatizo. Miundombinu sio rafiki kabisa. Hatuna barabara, hatuna mitaro ya maji machafu. Lakini mamlaka zinapokuja kutukagua watu wa afya, kabla haijaondolewa TFDA, tulikuwa tunawajibishwa sisi wateja wao. Tunawajibishwa, tunapewa adhabu, tumewahi kulipishwa faini kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Watuondolee kero zinazotukera sisi kama wajasiriamali.
Vile vile Msumba ameongeza kuwa amepanga kuboresha mambo mengi ikiwemo kuupanga vizuri mji wa Kahama.
Tumetenga viwanda eneo la viwanda za Ngomela, na ile eneo limegawanywa kwa sekta. Kuna eneo la grili, kuna eneo la mbao laini, kuna eneo la aluminium, kuna eneo la weddings, kuna eneo la mbao ngumu, kuna eneo la maduka. Ndoto vision ya halmashauri ni kuwa halmashauri yenye mazingira bora na rafiki ya uwekezaji.